Who are working.
Pia the president anafanya kazi, Mr. Kimotho, because you can see President William Ruto addresses residents of Nanyuki after laying the foundation of stones for construction of 10 classrooms at Nanyuki. Anafanya kazi, Mr. Kimotho.
We have talked here of good report.
No,
And the report and the report that is from the 12 that is pale Laikipia, the president alienda kulaunch hizo the 10 classrooms.
finally we have a good report of 10 classrooms. Classrooms.
So that is the report that is there.
That is a good report. Can you say that is a good report?
So it is a good report because alienda kulaunch that the classrooms ambazo ziko pale. But kumbuke pia tulikuwa tumesema the other time tulikuwa tumeangalia project zile zinafaa kufanyiwa na MCA, zile zinafaa kufanyiwa na MP, zile zinafaa kufanyiwa na governor.
Na MP.
So you know, your president akikuja, you expect something bigger.
Things that, vitu kubwa kubwa.
Market, tuambie kama kuna ile railway station iko kule, kama itaendelea, tuangalie kama kuna kifactory kiko pale. So I think even wale ministers ambao walienda kuangalia hizi project, saa zingine wana undermine the president.
Sasa unajua hata the funny thing iko highlighted in black.
Actually unaona hata bado iko in black, hata afadhali wangeka kakala kengine kamo appealing kidogo, because even that's why the president anatumaga team, a certain team iende kule iangalie ni project gani ambayo imekuwa ikifanya nini, because I don't think the 10 classrooms zenye zilijengwa pale zilitoka kwa kiti ya president.
Iko red.
I don't think so. So inamaanisha there are people also failing the president.
Hiyo ni kazi ya yeah.
Wale ambao walienda kuangalia na walituma mapema, si wangeenda wangetafuta kiproject kingine kikubwa sana ambayo kiko pale, because the 10 classrooms ziko sawa, but haziko kwa level ya president. Hiyo iko kwa level hata ya governor, hata MC ama si wa county wanamalizia pale.
Yeah, MCA. Hiyo ni MCA hata Mr. Kimotho.
So also the people who are also assisting the government, at least wanafaa wafanye kitu na waheshimu, waangalie hiyo heshima kidogo hiyo ofisi. Tungetaka president akitembea tunaona amekuja amelaunch ki stadium. Hiyo big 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 projects, because now his office now ina cater for big project.
Vitu kubwa kubwa.
Ni tule tu project tudogo tudogo tunaachia wale wengine wanafanya kazi ingine.
Ama ni ile nini ya, lazima tunaanza na the small things ndio tuende kwa the big things. Probably that is what is working for him.
But every office iko na capability measure yake. So the small things ndio zimeachiwa pale.
Mtu ashughulikie bedroom yake.
Ndio kuna ile level inakuwa pale, MCA na kazi yake, MP na kazi yake, governor na kazi yake, CS hivyo. Unaona the more the stairs, the larger now the responsibility. So it is a good thing that the president, but next time they should arrange now for the president to come and launch something big, because people are going to so much expectation with that office, and also now taking advantage of the visit ya kule.
Yeah.
Yeah.